Hakuna kitu kizuri na chenye thamani zaidi na nafuu katika maisha ya mumin zaidi ya dua. Mumin anapoachana na dua, jua ameachana na Mwenyezi Mungu. Na mumin anapokuwa amekamatana na dua bil yaqin, sio dua na ndani ya moyo huna yaqin, basi jua umekamatana with yaqin, jua uko na Mwenyezi Mungu. Sasa hivi matatizo unaona yamezidi na yatazidi kwa sababu hali ya dunia na dhiki za dunia zimetusahaulisha kwamba yuko Mwenyezi Mungu na anastahili kuombwa. Tumesahau hilo, tunaitizama dunia na materialism tuliokuwa nayo. Kwa hivyo shida unaona iko pale pale, dhiki iko pale pale, tabu iko pale pale. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wanaokumbuka kwamba yuko anastahiki kuombwa, tumtegemee kikweli. Natoa kisa kiduchu nilichokiona katika kitabu cha Al-Mustadrak. Kuna mtu alikwenda kwa Mtume, na siku hiyo alipokwenda kwa Mtume, kwa bakhti hakumkuta Mtume peke yake, amemkuta Mtume pamoja na masahaba wengi. Mfano wa dua, yule mtu aliyekwenda kumzuru Mtume, Mtume aliwahi kumzuru nyuma Taif, akampokea uzuri yule bwana. Wakati huo hakuna mtu yeyote aliyekuwa akifikiria kwamba huyu Saidina Muhammad atakuwa mtume, ni mtu wa kawaida tu. Bwana yule alipokuwa Taif akapewa habari huko Maka, akadhihiri mtu Muhammad, si yule mgeni wako alikuja siku moja hapa, hivi na hivi. Kwa hivyo kama una shida muwahi, nenda ukamuombe, bila ya kujua kwamba yule is a messenger, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hakutofautisha, kafika kwa Mtume na Mtume akamkuta kakaa na junud ya masahaba, akamkumbusha, mimi unanijua, mimi nilikuwa hivi, mimi ulifika, ishakumbuka. Mtume akafurahi kwa sababu alimpokea kwa uzuri na kwa takrima kubwa. Mtume akamwambia, fasalu ma shi'ta, fasaluni, fasalu ma shi'ta inda Allah, omba unalolitaka kwa Mwenyezi Mungu. Huyu aliambiwa, kaambiwa na Mtume kwamba unalolitaka liombe. Sasa tizama dunia ilivyokuwa ikizama ndani ya moyo. Yule akasema, niombe ninalotaka, ombe unalotaka, mbele ya Mtume. Mtume ambaye pepo iko mikononi mwake, ana uwezo wa kumtia anayetaka, kwa sababu sauti yake hairudi kwa Mwenyezi Mungu kwa lolote, na anaweza kumhifadhi anayemtaka kwenye moto, kwa sababu sauti yake hairudi kwa Mwenyezi Mungu. Hata angelikuwa Abu Jahl, labda ipite huruma yake Mwenyezi Mungu. Basi yule bwana alipoomba omba akasema, mimi nataka nipate ngamia kiasi 25 hivi. Huyu anamwomba Mtume ngamia 25, naam. Na kama nitapata magunia 7 ya mchele ya ngano vile vile atanisaidia, na nipate mbuzi 40, alafu nipate na ng'ombe 40, alafu usisahau nipate watu wa kunisaidia hao wanyama wa kutoka nao mpaka nifike nao Taif. Mtume anasikitika, masahaba wanakaa anasikitika, la ilaha illa Allah. Akaamrisha, mpeni ng'ombe zake, mpeni. Na kitu kingine, kama nitapata dirhani 2000 3000 za kunisaidia, si unanijua Muhammad me fakir. Akamba akapewa. Alipotoka Mtume akasema hivi, ya lait lau kanat imraati min bani Israil, ole wake lau angelikuwa mtu yule kama alivyoomba binti, alivyoomba mtu mzima wa kike wa Bani Israil. Lau kanat mraatin ajuzi min bani Israil salta, angelikuwa bwana yule kama alivyoomba mwanamke yule mtu mzima wa kibani Israil, la fauzan adhima.
Sahaba fasaltu man huwa hadha imra'at albani Israil walima saaltuhu Allah hadha, nani huyu na kaomba nini? Akasema barabara. Akasema mwanamke huyu wa Kibani Israili, ilivyokuwa Musa anahama sasa, keshapita katika bahari iliyopasuliwa, anahama, amehama na Bani Israili wengi, maulama wa Kibani Israili na watu wa Bani Israili wanahamia pande nyingine, lakini wakaja akapotea njia, njiani akapotea njia ambayo alikusudia kufika kule alikokuwa anataka Musa. Musa pale pale katika kufadhaika, sasa hakuna maulama, hal fikum min ulama bani Israil huna, wako? Akasema wako. Akaambia mnakumbuka nini? Musa akasema Yusuf, mnakumbuka Nabii Allah Yusuf kasema nini? Nakumbuka. Akasema unajua tulichukua ahad. Nabii Allah Yusuf wakati wake aliwaambia wachukue ahadi watu wa Bani Israili kwamba maiti yake haitolala Masri, yende ikalale Baitul Maqdis Palestina, kule wamelala mitume mingi, isilale pale. Mko tayari? Hata wathaqna hadha ma saaltukum ya Israili, mko tayari kuchukua ahadi hii? Wakasema tuko tayari, tumechukua ahadi. Akasema ndio maana hatuwezi kuiona ile njia tulokusudia mpaka tuichukue, kwa sababu ni ahadi mlokuwa mmechukua nyinyi. Kuna mtu anayejua kaburi la Yusuf? Kuna mtu anayejua kaburi la Yusuf? Wakafikiria, wakafikiria, akasema kuna bibi mmoja mtu mzima, mwendeni, mwendeni mtu mzima ule. Akafuatwa ule mtu mzima, wakamuuliza unalijua kaburi la Yusuf? Akasema nalijua. Hapo anapozungumza na Musa akasema mimi nalijua. Unalijua? Nalijua. Basi naomba, anamwambia Musa, naomba nionyeshe kaburi la Yusuf, la Nabii Allah Yusuf. Umesema unalijua, nalijua, naomba nionyeshe. Bibi yule akakataa, akasema la, naweza kukuonyesha lakini kwa ahadi. Shoti nichukue ahadi, ukubali hii ahadi yangu ninakuomba. Akasema unaomba nini? Akasema naomba niwe na wewe pamoja peponi. Tizama watu saleh, yule kaomba mbuzi na ng'ombe na ngamia, huyu kaomba pepo. Mimi sikubali kukuonyesha, shoti nikubalie kwamba tutakuwa pamoja peponi, ndio nitakuonyesha. Mwenyezi Mungu akampa wahyi, akafunuliwa wahyi, akaamba makbul, analotaka bibi huyu limeshakuwa kabul, mtakuwa pamoja maha fil jinan. Ikakubaliwa dua yake kwa kukubaliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa akafanikiwa, akaoneshwa, wakahamisha ile maiti ya Nabii Allah Yusuf mpaka akaenda naye kule alikuwa amekusudia. Namalizia, huu ndio mfano hali yastawi ahli safa walladhina laysa qulubuhum safa, watu waliokuwa wamejaa Mungu ndani ya nyoyo wanamuona Mungu, na watu waliokuwa imejaa dunia ndani ya nyoyo na wanaiona dunia, hawawezi kulingana watu hao. Sasa sisi tunafundishwa tusisahau rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirah hasana. Hujakatazwa kuiomba dunia yako, lakini usisahau wewe ni msafiri hapa duniani, na safari yako wakati wote inaweza kuwa hapa, kesho, kesho kutwa. Basi kitu kilichokuwa karibu iombe pepo. Uko vipi si kazi yako, kwamba mimi saleh au si kazi yako. Muombe Mwenyezi Mungu akutie peponi, na inshallah Mwenyezi Mungu tutakuwa min ashabil janna bighairi hisab.
Mimi nimeshazoea kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu atutie pepo, ile pepo atakayeingia mtume, Mwenyezi Mungu na sisi atupeleke. Ya Ilahi ya Satari tustiri ya Latifu, tupe riziki za kheri waja wako madhaifu, tuishi vema uzuri kwa hali ya ukunjufu, kila bana machafu tuepulie Allahu. Ya Ilahi ya Wahabu vilivyomo vote vyako, Rabbi si Rabbi usituadhibu, kwani sisi waja wako, ufanye kila sababu tuje kwenye njia yako, twakuomba waja wako tusikize Ilahi. Ilahi tuepushie mitihani ya maradhi mazito, tuepushie yajayo kula baadhi. Ilahi tumiminie rahma zako na radhi, tusitiri tuhifadhi, twakuomba Mola wetu. Ilahi mwenye huruma, huruma ni sifa zako, maasi tuliyochuma si kitu kwa wema wako, ututie Allahumma ndani ya rahma zako, na sisi ni waja wako, twende wapi ya Ilahi? Ya Ilahi ya Jalali, Rabbi uliotakasika, zitazame zetu hali zazidi kuharibika, wala hatuna mahali pa kwenda kusikitika ila kwako subhana, tunusuru ya Allahu. Dhiki na ufakiri tuepulie manani, madeni kila usiri tuepulie dayani, tusitiri tusitiri akhera na duniani, Mola wetu Rahmani tunusuru ya Allahu. Fungamano la moyoni Mola wetu ya wadudu, mwingine hatumuoni ila wewe ya Wahidu, tumiminie nyoyoni mahaba ya kukuabudu Mola wetu ya Wahidu tunusuru Allahu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillah.